Vijana na wasichana wasiopita umri wa miaka 16 wanaocheza mpira wa kikapu watapata fursa ya kuchaguliwa kuendeleza vipaji vyao baada ya kampuni ya Safaricom na NBA Junior kutia saini mkataba. Mkataba huo wa Safaricom utaanzisha mashindano ya mpira wa vikapu ambao utaanza mwaka ujao Januari na kupatia wachezaji wa kiume na wa kike fursa ya kukuza na kuonyesha vipaji vyao. Mashindano haya yatachezwa katika miji ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Eldoret, huku akipigania tiketi ya kuchuana kwenye fainali. Katika uzinduzi wa mkataba huo, bingwa mara tano wa NBA na Lakers Derek Fisher walipata nafasi ya kuelimisha wachezaji 80 na kuwapa mafunzo ya maisha. Hapo awali, Fisher alitembelea Rais William Ruto pamoja na naibu kamishna wa NBA Mark Tatum. Timu 8 kutoka mashindano ya mikoa minne ndizo zitapata fursa.
The coaches have the ability to run the practices, to run the leagues as well. And so these kids are going to be able to continue to go to school, but participate in these leagues.
As Safaricom, we want to get involved with sports that start with the youth, that are grounded in the youth, ages 10 to 17. We have looked at all the different sports that are played in this country. Chapa Dimba is our flagship. We do golf, we sponsor golf. We also work with rugby. And so we want to be in all the sports to give our customers, our youth, diversity and choice in terms of the sports they can participate in.
We don't have a league here for Basketball Africa League, but we have a lot of programs that includes girls and women as well to play the game of basketball. For this particular Junior NBA program, every time we host a clinic, we make sure that there's equity, there's half girls, half boys, as much as possible.
It gives us an opportunity to be able to have that platform where our grassroots level can be able to come to develop, and we can be able to get an opportunity to develop the players from the very bottom of the food chain.
Haya.